Corona. Hey, hii maneno inatupeleka mbio. Sasa tunataka kudiscuss phases. Tumekuwa tukisikia we are out of this phase, we are now in this phase. We are out of this phase, we are now in this phase. Una watch hiyo kitu yenye mnasoma, mnaonyeshwa kwa media jioni, maze una tense. Watu wana tense. Hata sisi tuna tense, lakini tunataka kuelimishana ndio tuache kutense sana. Doc, asante sana bado kuwa na sisi. Hebu niambie historia ya phases na cases. Tuko phase gani? Tulikuwa phase gani na tunaelekea phase gani? Na tuko wapi saa hii?
Sasa hii tuko kwa community transmission, kumaanisha COVID inaenea kwa mtaa, yani kila pahali.
Iko mtaani, COVID iko mtaani.
But kabla tufike hapo, tulianza na kesi moja.
Ehe.
So unaanza, kuna ule msee wa fao aliingia au wasee wawili, but saa hiyo hawajaanza kuinfect watu wengine, wako tu wao ndio una manage.
Eh. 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 Ule wa fau hivi. Okay.
And then with time unapata around that person au wale watu wameingia wa kwanza, kuna cluster au ni wale wasee wanakaa nao mtaani, wasee wanadu job nao, wasee wanaishi nao, wanaanza kupata.
Eh. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Na sasa unapata ni yani vile gava ilikuwa inasema bado tunapata iko related na wale wasee walicome in na contacts, wale wanaitwa contacts.
Eh. Bado hiyo time ilikuwa cluster. So ule msee mmoja maybe alienda home, akagotea wasee wao, akatoka akaenda maybe kwa club, akakutana na wasee wengine, akapitia job, akakutana na wasee wengine, huu msee aka create cluster.
Akaenda job. Hiyo cluster.
Aya, good.
So utapata kama wasee walikuwa wasee kadhaa, kila msee ana cluster yake, wale wasee ame interact nao.
Okay. Okay. Okay.
Alafu ikitoka hapo inaenda mahali tuko sahii ambayo ni community.
Eh. Eh. Eh.
Sasa kwa community inamaanisha ukiwa mtaani au, kuna wasee hauwezi wa link na hii cluster ama hii case.
Eh. Eh.
So kwa sababu imetoka sasa kwa hizi cluster hakuna So unaweza sema at this point anyone anaweza kuwa nayo, inaweza kuwa ni best yako, inaweza kuwa ni wewe, hauwezi jua ni nani.
Ehe. Ilizidi sasa. Eh.
So tuko hapo sasa, so ndio maana unafaa ujikinge juu juu kama the next person ndiye ako na hiyo, ndio tunaita community transmission au spread kwa community ambayo saa hiyo si lazima ati msee alitoka majuu ama msee alikuwa anashare nyumba moja au ako job na msee alitoka majuu.
Ni nani? Eh. Transmission. Eh. Eh.
Hii iko anyone anaweza kuwa ameget.
Wacha nione kama nimeelewa. Huwa alikuwa msee mmoja
Anaweza kuwa mmoja hata wawili, lakini haja amekam nayo.
ama wawili ando amekama.
Amekam nayo.
Huyu msee akarudi akaongelesha wasee wa kwao mtaani, job, club, church.
Yaani aka interact nao.
Hivyo.
Place kaa hizo.
Na huyu mwingine pia, si ndio? Alafu sasa hawa nao ilifika mahali sasa hata uwezi wenye sasa wameja huku kwa community, sasa tuko hivi.
Sasa hapa ndio gava alikuwa anasema contact tracing, wanatafuta wasee. Kama ulikuwa
Na hapa ndio tulianza kuharakishwa tukae home hii time. Sasa imepenya. Sasa mtu wowote anaweza kuwa
Sasa hii anaweza kuwa nayo.
mimi ama wewe.
Mtu yote.
Kuna ingine baada hapa ama hii sasa tushafika.
Unaweza sema widespread sasa yenye yani iko kila pahali. Juu sahii tumeona iko bado kwa areas kidogo, but mahali tunaelekea sasa itakuwa widespread, iko kila pahali.
Eh, unaweza establish ati kaunti hizi ama kaunti hizi. Eh, eh, kila pahali. Sasa hii unashuku kila mwenzako ako karibu na wewe.
So unajichunga. Si umeona sahii hakuna kugoteana ovyo ovyo, hakuna kuhagiana, hakuna kukaa pamoja kwa crowds.
We. Eh. Eh.
Wasee wenye wamekuwa wakikaa kwa base pale, na sijui mademu enda wapi.
Eh.
Naonanga wasee kwa base lakini mademu sijui ukaa wapi.
Mase weka kwa salon, story zetu aga za salon.
Hizo crowd.
Ehe.
Hizo story sasa huwa zinafanyika sasa kwa WhatsApp, kwa Zoom, kwa nini, mahali popote yenye wasee wanaweza interact bila kukam pamoja.
Eh, eh. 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 Eh.
Ndio maana tumesema physical distancing.
Eh, distance. Aya.
Physical distancing haimaanishi tusi socialize.
Eh. Eh.
Una socialize but kimpango.
Kimpango. Eh, kimpango.
Na pia ningependa kusema juu nimeona vijana sana sana ndio wana complain sana juu ya hii physical distancing.
Eh. Eh.
Wamezoea kukaa base wakifanya vitu zao, wasione ni kama wako resistant.
Eh. Eh, eh. Eh.
Yaani sahii mtu yote anaweza kuwa infected.
Eh.
Hakuna mse ako, yani anaweza jikinga bila kutake hizi measures.
Eh. Eh. Eh.
Kuna mayouth wame get COVID, kuna mayouth wamekuwa sick, wengine wamemanyuria.
Eh. Eh. Eh.
So tujichunge sisi wote.
Eh. Eh. Sa ile swali yenye mimi nataka kuuliza ni hii. Hii physical distance, kuna vitu zenye zinafanya inakuwa ngumu kuishikilia. Ka for example, maybe drink, wasi wako mogoka, wasi wako jaba, zimewashow, wako handas. Hizo vitu zote zinafanya wanakosa kufuatilia hii physical distance.
Kama msee ako kwake ama keja na ana enjoy drink yake au muguka yake, mradi asipite ile kiwango yenye Because ukikunywa mob
Eh. Eh, eh. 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 Utaanza kusahau hata ulikuwa unafaa kukuwa umekeep.
hata kinga yako ina drop.
Ndio hapo sasa.
So unafaa kama uko peke yako ni sawa, ama mko wase wawili tu au watatu, msikae, msiende kwa kirunde ati kuna ile base watu waenda kujificha ati serikali haijui hiyo place. Hiyo itawahatarisha juu kaa kuna msee mmoja hapo anaweza ambukiza nyinyi wengine wote.
Kila mtu mwingine.
So kama uko peke yako unaweza enjoy drink yako, but isikuwe mob sana, yani ukuwe tu kiasi. Ukipitisha unaweza kuwa una suppress kinga yako, alafu utakuwa infected virahisi.
So inamaanisha hata hizi vitu zetu tunapenda, mauraibu, madrink, mamogoka, majaba, fegi, dom, hizo vitu zote tayari kwanza zinateremsha immunity yako, inafanya unaweza shika hizi vitu. Secondly, inafanyanga mapenzi inakuwa mob, mnaweza kugoteana, mnaweza kuangukiana, mnatoa physical distance, noma inatokea. So hii lazima kabisa tuchunge sana.